Baada ya wilayani Babati mkoani Manyara, na sasa ni katika njia panda ya Kondoa Dodoma, eneo la Bicha.
Bicha oye! Bicha safi!
Akiwa njiani kutokea njia panda ya Kondoa kuja jijini Dodoma, Dkt. Magufuli ameendelea na mikutano ya kampeni ya lala salama ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo ameendelea kuwasihi wakazi ambao wamekutana nao katika mikutano yake ya njiani kuhakikisha wanawachagua viongozi ambao wataweza kusimamia maslahi yao katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Mnafahamu Kondoa ilipokuwa na mnafahamu Kondoa ilikofika. Katika historia ya wanakondoa, Kondoa ilikuwa kama imetengwa. Ilikuwa huwezi ukatoka Dodoma kuja Kondoa ukaja kwa raha, au ukatoka Kondoa kwenda Babati ukiwa kwenye starehe. Kondoa ilikuwa kama kuondoa. Lakini mnafahamu katika kipindi cha miaka kadhaa kila awamu ya Chama cha Mapinduzi ilitimiza wajibu wake. Lakini kikubwa ninapakumbuka hapa kwa sababu tulisimama pale pale na kuja kufungua hii barabara ya Kondoa.
Yale yote ambayo yalikuwa yanafanywa sasa hivi ndio yanatekelezwa. Ina maana kwamba amerithi zile nyayo za Mwalimu Nyerere alizoziahidi, sasa hivi ndio zinatekelezwa. Mfano, ujenzi wa mabarabara, mazahanati, mashule na kila kitu, madaraja. Na sasa hivi tuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo hilo bwawa ndio litasaidia wananchi wote kwa ujumla kwa bei nafuu ya umeme.
Oktoba 26 ndani ya jiji la Dodoma, siku moja kabla ya siku ya kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Dkt. Magufuli baada ya kupita eneo la njia panda ya Kondoa na mji wa Dodoma, anawasili tena ndani ya jiji la Dodoma. Kutoka hapa ndani ya jiji la Dodoma ni mimi Doto Kadoshi, EATV saa 1.